Amen. Karibu Darazia uweze kuendelea. Umejimute.
Asante dada Joyce, asante dada Rebecca kwa maombi. More grace, mbarikiwe sana. Okay, leo tunaendelea na Mathayo 12.
Amen.
Tutasoma kuanzia 12 36 mpaka 50, na nimegawanya katika sehemu tatu. Kwa hivyo kutakuwa na sehemu ya kwanza itakuwa ni Mathayo 12:36 mpaka 42, alafu na nyingine inayofuata itakuwa 12:43 mpaka 45, alafu tutamalizia 46 mpaka 50. Kwa hivyo ningependa ni share screen ili nifanye a bit of recap. Yeah, just a minute. Okay, ngoja ni share, nitumie slideshow. Okay, one minute, one minute, one minute. Okay. Naona slideshow yangu ina okay, haiwezi kunika. Just a minute, yes. Kwa hivyo kukumbusha tu kwamba kile ambacho tulichosoma last time ni kwamba shetani ni mwizi ambaye anaiba vitu vyetu na kutufanya watumwa. Kwa hivyo tuwe makini kwamba shetani yeye hapendi vitu vizuri. Kwa hivyo huwa analeta mtafaruku, analeta usumbufu ili kuweza kutuondoa kwenye uwepo wa Mungu na kuweza kututoa kwenye concentration. Kama jinsi ambavyo Mafarisayo walikuwa badala ya kumsikiliza Yesu walikuwa busy wanafanya vitu vingine ambavyo havina maana. Na kingine ni kwamba Yesu ni Mwokozi na ni Mesaya aliyesubiriwa na ni mkuu kuliko kila kitu. Kwa sababu utaona Mafarisayo walikuwa busy kweli wakifuata sheria za hekalu na kuzitengenezea yani kwa manufaa yao wenyewe na kuwakandamiza watu nazo. Lakini Yesu tunaona kwamba ni mkuu na alikuwa ni mkuu, yani Yesu ni mkuu, yani ni mkuu hata kuliko ile hekalu, na mwenyewe alikuwa Yesu, lakini hawakumuona. Na hizo sheria walizokuwa wanatumia kuzikandamiza Yesu kama hekalu sivyo ambavyo alivyopenda, lakini alitaka kwamba watu waweze kulitumia hekalu na uwepo wa Mungu kwa ajili ya kumjua Mungu na kuweza kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Kwa hivyo hicho ni kitu kingine. Na kingine tumeona kwamba karakta ya Yesu, kwamba Yesu ni mnyenyekevu, Yesu ana huruma, ana upendo na hayuko judgmental, sio kama wengine. Yani Mafarisayo walikuwa very straightforward, yani walikuwa for their own selfish needs, lakini tunaona hii karakta ya Yesu kwamba Yesu ana huruma sana, anapenda na ni mnyenyekevu, vitu ambavyo vitusaidie sisi pia katika huduma kwamba na maisha yetu, kwa sababu na sisi tumeitwa tufanane na Yesu. Kwa hivyo si kila kitu tunachofanya tunapaswa kufanya kama Mungu anavyotaka. Kwa hivyo tunaweza tukajifunza jinsi ya kuishi kwa kumwangalia maisha ya Yesu. Kwa hivyo na sisi tuwe hivyo katika maisha yetu. Hata Mungu akituinua katika nafasi yoyote atakuwa tuinua, ama jinsi ambavyo Mungu anaweza akatupa fursa na akatuweka mahali, tusisahau kwamba hivyo vyote hatuwezi kufanya chochote isipokuwa Mungu alichotupa. Kama Mafarisayo, wao waliwekwa tu wawe ni kama overseers. Na hata sisi tunapowekwa kuwa overseers wa watu wengine, wewe kama mzazi, wewe kama bosi, na kama wewe mtumishi kanisani ama katika huduma aliyokupa, yani usijikweze, usijiinue, lakini ufanye kila kitu kama Yesu alivyokuwa. Alafu na kingine tuliona kwamba kuhusu tusimkufuru Roho Mtakatifu, kwamba dhambi zingine zote zitasamehewa, lakini hiyo. Kwa hiyo tumuombe Mungu atusaidie kwamba tusije tukamkufuru Roho Mtakatifu. Na kingine tumeona kwamba tusiwe na hila, tusiwe na hujma, tusiwe na wivu, tumpende Mungu kwa moyo wetu wote na tuwe na moyo safi na kumwamini Mungu 100%. Kwa hivyo pia tuwe na moyo wa toba na kunyenyekea na kujifunza kutoka kwa Mungu.
Kwa sababu Mungu saa zingine, Yesu alivyokuja, ndio alikuwa ameweka Mafarisayo, alileta watu. Yaani Mungu katika nyakati tofauti tofauti huwa analeta watu kwa ajili ya kuwafundisha tofauti tofauti. Kwa hivyo kuna kipindi cha manabii na manabii wakaja mitume, baadaye akaja Yesu, saa hizi tupo sisi. Na kwa hivyo Mungu ana karama za tofauti tofauti ameweka watu. Kwa hivyo yani siku zote tujifunze, na pia ameweka Roho Mtakatifu aweze kutusaidia. Na pia kingine tumeona kwamba Mungu ana huduma nyingi na watumishi wengi, tujifunze kuongozwa na Roho Mtakatifu. Yaani hapa hutakosea. Tusitumie akili zetu, tusitumie dini zetu, mazoea, lakini kikubwa zaidi tumtumie Roho Mtakatifu ndo atakayetusaidia katika vitu vyote, atatupa hekima, atatupa ufahamu kwamba ni jinsi gani ambavyo tunapaswa kuishi kama Mungu anavyotaka. Na kingine tujaribu kila roho na kuchunga sana mioyo yetu na imani zetu zaidi ya yote tuvilindavyo, kwa sababu tumeona kwamba kuna wengine wanatoa mapepo kwa nguvu za Beelzebub, na pia kwamba tumeona kwamba kuna Roho Mtakatifu na Yesu alikuwa anatoa mapepo kwa ajili ya kwa kutumia Roho Mtakatifu. Kwa hivyo na sisi siku hizi tumeona kwamba wako watu wengi wanasema ni wa Mungu, lakini wengi sio wa Mungu, wanatumia nguvu tofauti tofauti. Kwa hivyo na sisi tukiwa na Roho Mtakatifu atatusaidia, na pia tumuombe Mungu atupe hizi yani tujaribu test every spirit, tusikubali tu face value. Kwa hivyo tuwe makini sana. Kwa hivyo tumuombe Mungu atupe zaidi hii roho ya utambuzi tuweze kujua, kwa sababu pia tunaona kwamba hata shetani mwenyewe anajibadilisha kuwa malaika wa nuru. Kwa hivyo unless uweze kumfahamu, yani anajichanganya sana, unless uwe na roho Mungu akusaidie. Vitu vingine unaweza kuona kama ni vya Mungu lakini vya shetani. Na almost kwa kumalizia, tujifunze kutambua na kuheshimu mgawanyo wa kazi, huduma, vipaji katika kanisa. Tusivitumie kujenga, tuzitumie kujenga kanisa na sio kubomoa. Hapa pia tujifunze, kwa mfano kama Yesu, Mafarisayo wao waliletwa kama walimu at that particular time, lakini na Yesu pia alikuja kwa wakati wake pia. Kwa hivyo unakuta kwamba katika Mungu, katika Mungu kama anavyosema kuna vyombo vingi, kuna huduma nyingi, yani kuna vitu vingi, huduma nyingi Mungu ameweka katika kanisa. Na vyote hivi ni kwa ajili ya kujenga kanisa. Kama leo tulivyokuwa tuna kwenye prayers pia tumeona kwamba katika kujenga kanisa kila mtu ana sehemu yake ya kujenga. Kwa hivyo wengine walikuwa wanajenga wameshika upanga, yani kuna division of labor katika kanisa. Kwa hivyo tujifunze, kila mtu ajue sehemu yako ni wapi ambapo Mungu amekuweka. Ujifunze, Roho Mtakatifu akufunulie, akupe hekima ili usimame kwa uaminifu katika kazi yako, kwa sababu utakapokuwa katika kazi yako hutaona wivu, hutaona chuki na hutakuwa na hila kama Mafarisayo. Ni pale tu ambapo hujui unapaswa kufanya nini, kwa sababu unapoona wewe ufanye kitu na wenzako wanafanya, ndio mtu unapata wivu. Kwa hivyo Mungu atusaidie pia, tuheshimu katika vipaji, tuwaheshimu na watumishi wale wa Mungu ambao Mungu amewaweka, ili na tutumie kila kitu kwa ajili ya kujenga kanisa na tusibomoe. Tusianze kusema kama Mafarisayo walivyokuwa wanasema kwamba Yesu anatoa pepo kwa nguvu za Beelzebub. Na yes, na pia tutambue kwamba kuna falme mbili, kuna ufalme wa Mungu na kuna ufalme wa shetani. Kwa hivyo tuwe makini katika vyote hivyo, tusivichanganye, kila moja ina sehemu yake. Na pia kingine ni tuongee kwa upendo na tusinyamaze. Tukiona kitu kibaya, Mungu ametuweka sisi kama ma watchmen, kwamba kuna vitu vingine unaviona kabisa hivi sio vya Mungu, na Mungu amekuweka wewe, amekupa Roho Mtakatifu ili uweze kuwasaidia wengine. Kwa hivyo vitu vile ambavyo unaona ambavyo sivyo katika kanisa, tuongee kwa upendo, tuonye kwa upendo, na vitu vingine ambavyo ni vya shetani kabisa tuvikatae na tusaidie wengine waweze kujua. Amen. Na stop sharing. Naomba dada Joyce utusomee Mathayo 12:36 mpaka 42.
Okay, kwa hiyo nataka tuanzie 36 au 38. Nafikiri tulimaliza mpaka 37 last time.
Yeah. Kwa hivyo ni 38, sorry, yeah.
Okay.
Mpaka 42.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako. Akajibu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. 40. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Watu wa Ninawi watasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, nao watawahukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona. 42. Malkia wa Kusini atasimama siku ya hukumu pamoja na watu wa kizazi hiki, naye atawahukumu kuwa wakosa, kwa sababu yeye alikuja kutoka pande za mwisho za dunia ili asikie hekima ya Suleiman, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Suleiman. Hilo ndio neno la Mungu.
Amen. Karibuni wapendwa.
Karibu Victoria, then Rebecca. Victoria umejimute. Then Kanana.
Sorry, nilikuwa naongea peke yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka kuchangia tu kidogo hapo kwenye mstari huo wa kwanza ulioanza kusoma Joy, mstari wa 38 kuhusu signs and wonders and miraculous Mapharisees walizokuwa wana demand na mascribes wana demand hizo signs, wanamwambia Yesu kwamba awaonyeshe signs. Kwa kusoma tu hicho kipengele nimekumbuka tena kwamba kuna mstari ambao huo unanibariki. Paul, unajua Paul ni Mjuu, lakini aliandika kitu kimoja ambacho kilinifurahisha. Unajua kama neno la Mungu linaenda against na kitu unachokifanya, either kabila au taifa, it won't be easy kwewe kusema kwa sababu utaona kama linakuhukumu wewe, lakini Paul alikuwa ni mkweli. Ukisoma First Corinthians mstari wa kwanza, nani ya 22, mstari wa 22, chapter ya kwanza mstari wa 22, Paul aliandika kwamba the Jews demand miraculous and signs, but the Greeks look for wisdom. Hii nilivyosoma hiki kitu nikakumbuka jinsi mtumishi Yusufu alivyotufundisha hiyo Thursday wakati wa maombi. Alisema kwamba msidimandi sana kuona hii miracle, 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 mnakimbiza miujiza, miujiza, signs, wonders, ndio hiyo inamfanya mtu, kwa sababu tunakuwa desperate badala ya kujifunza neno la Mungu kama hiyo hivyo Paul alivyoandika kwamba mkimbilie wisdom, kimbilieni neno ambalo litawaokoa, kimbilieni neno hata wakati watumishi hao wanaofanya hiyo miujiza waliobarikiwa, sio kwamba wanafanya vibaya, lakini siku ambao watakuwa hawapo, hiki ninachowafundisha, alikuwa anatuambia mtumishi Yusufu, kitawasaidia kama umejifunza na umejua neno la Mungu. Hata wakati wa shida uweze ukampata pasta wako. Kuna siku zingine unapiga simu, unamtafuta mchungaji, unampiga simu, unamtafuta, lakini kama unalijua neno na unaweza ukasimama, ni kitu muhimu kuliko kukimbilia hii miujiza. Ndo alichokuwa anatufundisha mtumishi wa Mungu. Nimeweza kuconnect na hiyo, lakini nikajifunza kitu kingine pia kwamba sometimes tunakutana na watu wengine ambao wanakuwa kama hao Mafarisayo, wanapendaga kuuliza maswali. Wengine ni Wakristo, unajua they claim to be a Christian, wanakuuliza hivi inakuwaje, hivi Yesu alitengeneza wine, hivi ilikuwa sio kwa ajili ya kujua, it's just unbelief, na wanataka kukuchallenge wewe kwa ajili ya imani yako. Lakini ngoja niachie hapo na wengine wachangie. Amina.
Amen. Karibu Rebecca.
Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
And then Amina.
Na mimi hapo hapo aliposemea Victoria, mimi nikisoma kwenye version yangu ya Bible ambayo ni NLT inasema, "Teacher, we want you to show us a miraculous sign to prove your authority." Kwa hiyo unajua, mara nyingi maswali huwa mi nasemaga hata sisi ambao ni walimu madarasani huwa kuna mtu anakuuliza swali kukuchallenge na kuna mtu anauliza swali kujua, lakini hawa walikuwa wanauliza swali kuchallenge because they know the truth. Walikuwa tu wanataka kumchallenge Yesu, ndio maana wakamwambia to prove your authority, kwa sababu kama ni ishara kweli wameshaziona. Tumeanza kusoma toka nadhani tulivyoanza kitabu cha tulivyoanza chapter 7, 8, 9, tumeangalia Mathayo alikuwa ameziweka nani inaitwa miujiza ya Mesaya. Tumeiona miujiza yote 10 inayo prove kwamba Yesu ni Mesaya, lakini kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, na ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba ndio maana Mungu alivyoona migumu ya mioyo yao, ukienda kusoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza au ya pili, anasema Mungu aliangalia mioyo, alivyoiona migumu akawaacha wapotee. Yani God give you what you want. If you say no. Na ndio maana sisi kitu gani tunaweza tukajifunza hapa? Tukajifunza kwamba hata sisi katika nani Yesu tutakutana na watu wa aina hii, wako wengi ambao wanataka kubishana na wewe. Wewe hutakiwi kubishana nao kama Yesu. Yesu hakubishana nao kwanza kuambia let me call fire. Angeweza ku call fire, na ndio maana unamkuta Yesu hata dakika ya mwisho kabisa wakati anataka kwenda msalabani, yule Petro alivyomkata sikio akasema ningeweza kuita malaika wa Mungu, legion. Unajua legion ya malaika ni malaika ambao wanaweza kuwa ni wengi kuliko sisi wanadamu. Anasema ningeweza kuwaita wote hao wakaja hapa wakanitetea sana, yani pasinge. Na unaambiwa malaika mmoja tu anaweza akipewa, yani Mungu akampa authority, malaika mmoja tu anaweza kuipindua hii dunia isionekane wala isijulikane iliwahi kuwepo. Lakini Yesu akasema hapana. Umeona? Kwa hiyo na sisi tujifunze wakati tunatokea, mtu anapokuuliza swali, mtu anatokea kwenye nani gani, anatokea kwenye engo gani ya kubishana. Kama ni ya kubishana, we don't have to kumfanya nini, kumdefend Mungu. God is too big to defend himself. Mungu awabariki.
Amina. Karibu Sister Kanana, then Pamela.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inaendelea jinsi kuonyesha jinsi Yesu anavyoendelea kuonyesha umuhimu wa kwamba yeye ni nani, anavyosema anajionyesha, anajifananisha na Jonah, Prophet Jonah, the sign of Prophet Jonah. Ana point out kwa sababu wao wanang'ang'ania mambo ya maujiza, sijui mambo ya nini, lakini yeye anataka kuwaonyesha kwamba you are missing out the point, kwamba yeye ndio ambaye ameletwa kwa ajili ya wokovu, sio hivyo vitu vyote ambavyo tunavitaka. Hata generation ya sasa hivi ukiangalia, watu wanataka kwenda sehemu za kuangalia mambo yanayotokea, maujiza. Paka pasipokuwa na miujiza mbalimbali watu waoni, wanataka kuona sehemu vitu vinatendeka, lakini ukweli is the salvation issue ambayo ni Christ. Tunatakiwa tumwangalie yeye. Sasa tukianza kutafuta vitu vingine tuta miss out the salvation. Tuko kwenye mambo ya miujiza ambayo ni just, they come today, they gone tomorrow. Umeona eh? But at the end of the day we just need the Lord ambaye ndio anajipoint out mwenyewe kama 3 days he will be in the belly of the fish. 3 days atakuwa amefufuka. Kama anavyosema hapo, anasema for as Jonah was 3 days and 3 nights in the belly of the great fish, so has the Son of Man will be 3 days and 3 nights in the hearts of the earth. Ametupa mfano mzuri kabisa ni kuendelea kuonyesha ukuu wake kwamba yeye ndio atakayokuwa anatokea, ndio final sign. Anawaambia kama if you missing this one then you really not interested in me. Kama alivyosema hapo Rebecca kwamba they are just interested in wao watu wako kwa ajili ya mambo yao wenyewe, sio kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ya, mi najifunza hapo kuhusu mioyo migumu, yaani ni kumwomba Mungu sana tuwe na mioyo na tujitahidi kuwa na mioyo. Mimi najifunza binafsi zaidi kuwa na moyo wa unyenyekevu wa kumsikia Mungu, kuwa na moyo wazi wa kupokea, na kuwa na moyo wazi wa kupokea, kuwa na masikio ya kiroho, yaani Mungu ili atupe masikio ya kiroho na macho ya kiroho, kwa sababu unaona hapa, kwa sababu ya mioyo yao migumu, hata Yesu alikuwa anajitabiria kifo chake na bado masikio yao yalikuwa yamefungwa. Ni hivyo tu, amen.
Amen. Kuna mwingine? Basi naomba Darazia uendelee.
Thank you, thank you. Na mimi tu niongezee, ngoja ni share screen yangu hapa. Okay, share screen. And then niende kwenye slide. Okay, haya. Kitu ambacho nimekiona ambacho pia mmekisema ni kutokuwa na imani, kwa sababu hao watu walitaka ishara kwa sababu hawakumwamini Yesu. Na hii ishara walioomba ni kwamba walitaka tu adhibitishe, na nashukuru kwamba mmesema tusiingie kwenye debates ambazo not necessary, ambazo hazina faida na hazina afya, kwa sababu saa zingine unajua tu watu wanataka kukutega, kwa sababu hao kwa vyovyote, kwa elimu waliokuwa nayo na huko walikotoka kote mpaka walipofika na tangu walivyomuona Yesu anafanya, there was no way wasingejua kwamba huyu ndio Mesaya. Na kingine walichokuwa wanafanya ni kumtega tu, na walikuwa wanajaribu kumtega ili aseme kitu ambacho ni kinyume na tafsiri yao ya sheria, kwa sababu wao walikuwa out to get him, kwamba no matter ambacho Yesu angefanya, they were always out to get Christ. Kwa hivyo na sisi pia tukumbuke kwamba sio kila mtu atakayekubali imani yako.
Siku zote they will always find a way, kwa sababu hata kama Yesu walitafuta ku find a way kuweza kumkamata, wewe ni nani mpaka wasitafute hiyo njia? Na mkumbuke pia nani yule Daniel pia walitafuta kila kitu waweze kumpata. Kwa hivyo these things will come, na tuwe makini, it will come, kwa sababu Yesu alipitia, lakini kimsingi ni kwamba alijaribu tu kutaka kuonesha, kutoa that hypocrisy na kutaka kuwafundisha kwamba mimi ni Yesu na nimekuja kwa ajili yetu, kwa ajili yenu. Na pia kingine, tusitumie akili, elimu kumdhibitisha Mungu na kumjaribu Mungu, sababu ndivyo tunavyokuona hawa Wafarisayo jinsi walivyokuwa wanafanya, na tunaona kwamba Mungu mwenyewe alikuwa ishara kama kweli Mungu alimtuma. Tusimpe shetani nafasi ya kutumia akili zetu na mioyo yetu kukosa na kutenda dhambi, kwa sababu Yesu alijua mioyo yao kwamba why, kwa sababu sometimes unaweza kumuuliza mtu kitu lakini the intention behind that. Kwa hivyo Yesu alijua nia yao, ndio maana aliwajibu jinsi alivyowajibu. Kwa hivyo sana, kingine pia ni kwamba tumjue sana Mungu na mamlaka yake na utukufu wake, macho yetu yaweze kutiwa nuru ili tuweze kupambanua between right and wrong. Tusiwe kama hao Mafarisayo kwamba tuna dwell on the wrong things, not the right things. Alafu na kingine ni kwamba watu wangu, okay, kuna hiyo kwamba watu wangu wanapotea kwa kosa maarifa. Mungu atusaidie tuwe na maarifa. Unapokuwa na maarifa unaweza kujua vitu vingi na kuweza kupambanua. Na pia nikaongeza na verse zingine kama hiyo Proverbs 9:10 nasema kwamba the fear of the Lord is the beginning of wisdom and the knowledge of the Holy One is insight. Kwa hivyo unapomjua Mungu, unapojua siri zake, ni kwamba Mungu anakusaidia kujua mambo mengi, kama Efeso anavyosema, namwomba Mungu aifunue mioyo yenu ili iweze kuona mwanga wake, mpate kutambua lile tumaini alilowaitieni na utukufu mkuu wa zawadi alizowawekea watu wake, mpate kutambua jinsi uwezo wake ulivyo mkuu mno kwa ajili yetu sisi tunaoamini. Uwezo huo unaofanya kazi ndani yenu ni sawa na nguvu ile kuu mno. Okay, hiyo hapo. Alafu pia kuna Zaburi hiyo hapo nasema kwamba aliyomfufua nayo Kristo. Okay, hapo nafikiri okay. Aliyomfufua nayo Kristo kutoka kwa wafu, amemketisha upande wake wa kulia mbinguni. So Mungu aweze kututia nuru tuweze kujua. Yaani kama Wafarisayo wangekuwa hivyo ingeweza kuwasaidia. Kwa hivyo na sisi siku zote tumwombe Mungu atusaidie kututia nuru, kwamba anatuepusha na mitego na hila za watu. Kwa hivyo na kingine pia ni kwamba tuwe na roho ya utambuzi pia, kuweza kufahamu nyakati, kwa sababu hao watu walikuwa on the right time, walimsubiri, walimuombea generations and generations, but he was here, lakini they did not even know kwamba he was here. Kwa hivyo hata wasingemuuliza all those unnecessary questions wala kumtega. Alafu na kingine pia okay, kingine okay. Walimjua, actually walimjua, basi tu ni ubishi, kwa sababu kwenye hiyo verse 38 walisema kumjua na kumtambua Yesu kama mwalimu. Kwa hivyo walijua Yesu ni mwalimu, walijua Yesu ni Mesia, lakini basi tu walitaka waonekane wanajua sana. Kwa hivyo kingine ambacho tunachoona ni kwamba kwenye hiyo verse 38 hapo alivyosema, huku chini napoenda nitawaambia kuhusu ishara. Kwa hivyo hii ishara Yesu aliwaambia kwamba kwenye verse 38 hapa aliwaambia yani huu uhusiano wa wana wa Israeli na Yesu ni kama ni contract. Ni contract kwamba Yesu yani ni contract na kwamba wameoana, kwamba wao ni bride na Yesu ni kanisa. Kwa hivyo tunaona kwamba kwenye hii verse 39 kwamba kumkataa Yesu ni kwa ajili ya mtu mwingine, yani ni kama wanamkataa, yani hawamwamini. Kwa hivyo yani ndio maana ni kama ni uzinzi. Kwa mfano kama umeolewa na unamkataa mume wako unaenda kumtafuta mtu mwingine, ndio kama hapa inaonekana yani ni kama uzinzi. Ndio maana pale akawaita kizazi cha uovu na kizazi cha uovu na this adulterous na adulterous generation. Okay. Okay, aha. Hiyo kwenye verse 40 ishara ya ufufuo ni kwamba alikuwa anaitumia tu Kwamba ishara, aliwapa ishara na wao ndio wakataja huyo Yona hapo, kwamba akasema kifo chake, yani alilinganisha kwamba hiyo ishara ya Yona kama jinsi ambavyo Yona alikuwa kwenye tumbo la nyangumi kwenye siku 3 na Yesu ndivyo alivyokuwa. Kwa hivyo alikuwa anaashiria kwamba ufufuo wake, kufa kwake na kufa yani kuteswa, kufa na kufufuka. Kwa hivyo hiyo ndio ishara, alikuwa anajaribu tu kukompea. Alafu na kingine aliwaambia, lakini hawakuweza kuelewa kwa sababu wao wenyewe walikuwa tu wamejipanga tu kuweza kuona wanachotaka. Kwa hivyo na sisi tusitake kuona tunachotaka, lakini tumuombe Mungu tuone anachotaka Mungu. Kwa hivyo tunaona kwamba hiyo hapo nimeshasema. Alafu na kingine ni kwamba kingine ambacho tunachoona, tunaona kwamba alivyokuwa analinganisha, anasema kwamba siku ya hukumu watakavyokuwa wanahukumiwa, yani watu wa Ninawi watasimama against them, kwa sababu wana wa Ninawi ndio kama kizazi chetu sisi na kizazi cha Mafarisayo, kwa sababu Yona alitumwa aende akawahubirie hawa wana wa Ninawi, ndio kama sisi Yesu alivyokuja, kwa sababu ametuma manabii, akatuma apostles, na lengo lote ni kuja kutuhubiria sisi tuweze kumfahamu Yesu. Lakini wana wa Ninawi walikubali wakatubu, lakini tofauti na hawa hawakutubu, bado walikuwa tu na mioyo migumu. Kwa hivyo na sisi tusiwe kama hawa. Alafu pia tujifunze kutubu na tusing'ang'anie njia ambazo tunawaza ni nzuri kama Mafarisayo. Kwa sababu kuna hii hapa Isaiah 55:8 mpaka 9 nasema, Mwenyezi Mungu asema hivi, mawazo yangu si kama mawazo yenu, wala njia zangu sio kama njia zenu. Kama vile mbingu zilivyo mbali na dunia, ndivyo njia zangu zilivyo mbali na njia zenu, na mawazo yangu mbali na mawazo yenu. Kwa hivyo tusijaribu kumunderstand God with our own understanding. Kwa hivyo yo, sorry guys. Okay. Jamani, what's happening? Naomba tu mnisamee kidogo. Okay. Aha. Ay, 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 ay. Sorry. Aha. Mungu anataka toba ya Mungu. Okay. For some, okay. Kitu kidogo tu kuhusu Yona. Yona tunaweza tukamlinganisha kama Mafarisayo hawa, kwa sababu Yona yeye, well, yes and no. Kwa mfano kama Yona alitumwa kwa ajili ya kwenda Ninawi kwa ajili ya Waashuri, na alivyotuma kwa ajili ya Waashuri, hao walikuwa ni watu ambao walikuwa wamewatesa sana wana wa Israeli. Kwa hivyo Yona yeye, kwa sababu alikuwa ni prophet, akasema mimi huko hata siendi, kwa sababu yeye ni hao watu wabaya, Mungu unataka kuwasamehe. Kwa hivyo yeye akafanya nini? Akakataa kwenda. Kwa hivyo yeye hakutii, tofauti na Yesu, kwa sababu Yesu yeye alivyotumwa kuja kufa msalabani, Yesu alikuja kufa. Kwa hivyo Yesu alitii mpaka kifo, lakini Yona hakutii. Kwa hivyo na sisi utii hapa tunajifunza kwamba ni muhimu sana kutii katika maisha yetu. Kwa hivyo hapa hicho pia ni kitu cha muhimu. Na kingine pia tunaona kwamba huduma ya Yona na Yesu zinafananishwa. Naona Yona pia alitumwa kwa mataifa na Yesu pia alitumwa kwa mataifa, kwamba tunaona kwamba kwenye the Old Testament, yani Yona ndio alikuwa the only prophet ambaye alitumwa kwa ajili ya hawa watu wa Nineva. Kwa hivyo hizi huduma zao mbili ni kama the same. Kwa hivyo Yesu alitumwa kwa ajili ya watu wote na huyu alitumwa kwa ajili ya Gentiles. Yesu alitumwa kwa ajili ya Jews na pia kwa ajili ya Gentiles. Okay, kingine tena tuliongelea pia kuna Queen of Sheba ambaye mlikuwa hamjamuongelea, ningependa tu kuongelea kidogo kwa sababu alivyokuwa na katika hizo sign alizotoa, alitoa signs mbili, ya hiyo ya Yona na nyingine akatoa hiyo ya Queen of Sheba. Kwa sababu na Queen of Sheba analinganishwa pia ni kama huyu Queen of Sheba alisikia kuhusu sifa za Mfalme Suleiman na akatoka na utajiri wake wote kwenda kumsikiliza na kwenda kudhibitisha kwamba kujua zaidi na kupata elimu. Na kutokana na alivyokwenda akapata hiyo hekima ya Suleiman, alielewa na akarespect that na akampa na zawadi. Kwa hivyo na kama hawa wana, yani hawa Mafarisayo wao walikuwa ni wacha Mungu, lakini still hawakuweza kurecognize, kwa sababu kutokana na kwa mfano kama Queen of Sheba aliweza kuaccept that wisdom, ni kama baada ya kuona kwamba all that wisdom aliweza kuaccept. Kwa hivyo na hao Mafarisayo walipaswa kuona miujiza na miujiza na kile kitu zaidi ya miujiza Yesu alivyokuwa anafundisha, kwamba hiyo ilikuwa inapaswa kubadilisha maisha yao. Kwa hivyo lakini wao hawakusikia. Kwa hivyo pia anavyosema kwamba watakuwa judge ni kwamba kama hawa wana wa Ninawi walitubu, walisikia wakatubu wakabadilika. Queen of Sheba naye akafanyaje? Alisikia na akawa convinced kutokana na this wisdom. Kwa hivyo kingine ambacho ninachojifunza ni kwamba tukija mbele za Mungu, yani kama Queen of Sheba, hii ni ya kuongezea tu, tunapokuja mbele za Mungu tusije mikono mitupu. Kwa mfano kama Queen of Sheba alivyoenda, alienda na zawadi na alimpa, na baada ya kumpa hizo zawadi, na tunaona kwamba na Mfalme Solomon naye alireciprocate kwamba naye alimpa zawadi kutokana na zawadi alizompa. Kwa hivyo na sisi tunapo Queen of Sheba ali acknowledge. Kwa hivyo kama na sisi tunapoenda kwa Mungu tunamtambua Mungu na ukuu wake na utakatifu wake na alivyo, tunavyomkubali Mungu na anatupa na sisi zawadi ya wokovu, anatuokoa, anabadilisha maisha yetu. Kwa hivyo ni muhimu. Kwa hivyo anatupa na zaidi kama Queen of Sheba alivyopewa. Kwa hivyo na sisi pia tuwe na hiyo, tusiwe na that mentality ya kuquestion, lakini tunapojua, tunapo acknowledge tubadilike. Na kikubwa hapa ni kwamba kikubwa alichokuwa anasisitiza Yesu ni kwamba tutubu na kumpokea na tuweze kurudia, yani kubadilika. Okay, nyingine hii ni kuhusu Malkia, nimeshawaambia. Na kingine pia kikubwa alichokuwa anasema ni kwamba yani Solomon pia kwenye hiyo verse alikuwa anaongelea pia kuhusu Solomon. Solomon ndio alikuwa ni mwana wa Daudi, lakini Yesu pia alikuwa ni mwana wa Daudi. Na kingine ambacho pia nilijifunza ni kwamba katika Yesu ametoka kwenye ukoo wa Daudi, hiyo ni geological proof. Na pia tunaona kwamba yani Yesu ametoka anaweza mara tatu. Kwa mfano kwa baba yake kutokana na hiyo genealogy, alafu kwa mama yake kwa kupitia damu, lakini pia tunaona pia kwenye Warumi 3:1 anasema kwamba concerning his son who was descendant from David according to the flesh. Kwa hivyo Yesu tunaona different perspectives za kuweza tu kuprove kwamba huyu Yesu ni yule kweli aliyetumwa na kweli ni mwana wa Daudi na ndio yupo ambaye walikuwa wanamsubiria. Kwa hivyo anawashangaa tu kwamba kwa nini hawakuweza kumwelewa. Thank you. Haya, twende kwenye hiyo nyingine Joyce. 43 mpaka 20, 43 mpaka 45.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. 43 inasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka, hata akija aione tupu imefagiwa na kupambwa. Mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Amen. Karibuni mwenye point, mnyoshe mkono tuendelee kuchangia. Karibu Rebecca.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen. Yeah, hiyo ni mistari mifupi na nadhani inajieleza vizuri, na yani kinachotisha ni kwamba sio kwamba Yesu alikuwa anamzungumzia mtu, anaongezea kizazi kizima, na ukiangalia hicho kizazi ndicho hichi kizazi tulicho nacho sisi, kwa sababu tukumbuke neno la Mungu li hai, na ukiangalia kizazi hiki cha kwetu, kama Yesu anavyosema kwamba pepo linapomtoka mtu na huyo mtu akaisafisha nyumba yake, alafu hiyo nyumba ikawa empty, amezungumzia kuna emptiness, then yule pepo anapita, kwa sababu tunajua sifa ya shetani ni moja. Katika kitabu cha First Peter 5 inasema kwamba shetani huwa anazunguka zunguruka kuangalia ni nani aweze kum devour. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba moyo wa mwanadamu, nashukuru hata Sister Victoria umemtaja mwalimu wetu wa siku ya Alhamisi, amefundisha sana sana sana, na hata sisi tumemrekodi. Jumatatu atafundisha tena, mnaopenda kujua zaidi kuhusu nafsi.
Yani nafsi ya mwanadamu ndipo palipo na vita kati ya Mungu na shetani siku zote. Kwa hiyo pepo linapotoka, pepo huwa linajiattach kwenye nafsi, Mungu anajiattach kwenye nafsi. Yani kwenye nafsi yetu ndipo ambapo spirit inakaa, either spirit ya Mungu au spirit ya shetani. Kwa hiyo wewe ile pepo linapotoka, alafu ukapaacha pale wazi, hujamuingiza Mungu, ina maana nini kitakachotokea? Shetani tu anazunguruka dakika mbili tu, anaenda mtaa wa pili, wa tatu, anaona hana pa kwenda, anarudi. Sasa badala ya kurudi peke yake, anaenda kutafuta wengine wabaya zaidi. Yaani neno la Mungu linasema wabaya. Kwa hiyo ndio maana unamkutaga mtu, angalia sana, angalia watu ambao walikuwa labda wametolewa mapepo, alafu wakarudi dhambini, hali yao ya kwanza inakuwa worse. Au angalia mtu ambaye anaenda kuombewa kwa hii miujiza tunayoiona, unaweza kukuta kwamba anaombewa, lakini akirudi tena ndio inaweza kuwa hiyo ndio bye bye. Yaani mapepo yanaenda kuchukuliwa yale makubwa makatili, unajua yanatofautiana kwa vyeo na uweza. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana. Sasa kwa nini mtu anaacha moyo wake au nani empty? Kwa sababu ya neno. Pale alipozungumzia dada Kanana mwanzoni kwenye point yake before kwamba tunapenda miujiza hatupendi neno, lakini lile neno ndo linatakiwa liwemo mle ndani yetu lijaze ile nafasi. Ndio maana neno la Mungu linasema na neno la Mungu lijae kwa wingi mioyoni mwenu. Kwa hiyo shetani anapokuja anakukuta una neno, na tunaweza tukaprove hata kwa Yesu mwenyewe. Yesu alikuwa anatumia neno kumshinda shetani. Kila alipokuwa anakuja anamtupia, anamwambia imeandikwa hivi, imeandikwa hivi. Kwa hiyo na hata wewe ni kusema kwamba kwa mfano unaumwa, say for example unaumwa ugonjwa uka nani, unajua huo ugonjwa uondokagi hivi ghafla ghafla. Lazima uwe na neno la kusema kwamba mimi nimekwisha pona sita. Nakumbuka mimi kuna wakati nilikuwaga kila siku mpaka watoto wangu ambao hawajui neno walilijua neno, nilikuwaga nasema I am strong in the Lord and power of his might, kwa sababu kweli I was weak, ingawaje nimeombewa, nimeamini, nimepona, lakini bado weakness ilikuwa inakuja back. Yani shetani anakuja kujaribu jaribu, ngoja nimwekee hiki, atajisikiaje, atasema nini? Na what we are saying is what is in our hearts. Kwa hiyo utakachosema kwamba I say naumwa sana, that means that is in your heart, na ndio shetani anarudi tena. Ngoja niishie hapo.
Amina, amina. Na mimi labda nimalizie hapo afu nirudishe kwa Darazia kwamba alichosema Rebeka ni kwamba unaweza ukakuta kwa vile hauna neno, sio kwamba labda ni lile neno la kusema liko moyoni all the time unalikariri, yani unalisema unafanya nini, ile inasaidia, lakini unaweza ukakuta sasa kutokujua neno, unajikuta umetoka kuombewa alafu unaendelea kufanya vitu ambavyo havitakiwi without even knowing kwamba ni vibaya. Unaona, naweza nikasema kwa mfano, kuna mtu mwingine anaenda anapata miujiza, lakini anarudi nyumbani ana believe kabisa kwamba mimi kuomba kwa kukishika hiki kinyago, kwa kusema labda kwa sababu ni kwetu tunafanyaga hivi is okay. Kumbe anakuta pale anampa shetani nafasi. Kwa hiyo unakuja kukuta kwamba kwa vile ulijui neno la kukwambia Mungu ni Mungu mwenye wivu, usiabudu miungu mingine ila mimi. Unaona, kwa hiyo tukilijua neno litatufundisha vitu vingi na litatuguide. Naona Dr. Belinda amenyoosha mkono. Karibu Dr. Belinda, then tutaendelea. Karibu.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilikuwa nataka tu kuongezea in addition kwa mlivyokuwa mmevisema, kwa sababu mara nyingi tunaweza tukawa tunaangalia tu tuna associate kwenye mapepo, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa viko manifested zaidi kwenye tabia tu ambazo sio nzuri, za ambazo namaanisha hazimpendezi Mungu, ambazo mtu anaweza akawa na struggle nazo, whether ni kama ni addiction of some kind, whether ni tabia tu mbaya ambayo haipendezi, and then hiyo hiyo ya kukosa neno sasa, kwa sababu unakuwa una struggle maybe sawa kama hivyo unaombewa na nini, and then kwa sababu ya kukosa neno hiyo hiyo aliyokuwa anasema Prof hapo, anakuwa mtu either hata hajui kwamba anatakiwa ni hiki kitu sio kizuri mbele za Mungu kwa sababu Mungu amesema moja mbili tatu. Kwa hiyo anakuwa ana struggle going back and forth kwenye same addiction without success. Anaweza akakaa sijui kwenye, let's say, sober house for example, and then akirudi bado, kwa sababu they don't associate it na pepo yani mtu anakuwa anaona zaidi kwenye macho ya kimwili, anaona hii tu labda ni tabia fulani ambayo ni ya kunywa sana pombe kutokana labda na marafiki alionao au nini, lakini kwa sababu anakosa sasa kujua behind ile tabia ambayo imemanifest kwenye mwili.
Kwa hiyo sasa anakuwa anashindwa kuishughulikia vizuri ili aweze kupata total sort of deliverance without kurudi tena kwenye hiyo. Kwa hiyo back to ile aliyokuwa amesema Prof, ila nilitaka niliweke kwenye vitu tunavyoviona kila siku tu kwenye maisha ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Ubarikiwe. Karibu Dakanana.
Asante, mi nilikuwa nataka kuongezea kwenye neno vile vile na maombi. Point nataka kuiraise, nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja kuhusiana mambo ya kuomba, get alone with the Lord. Akawa ananiambia kwamba through prayers, Mungu akawa ana reveal baadhi ya vitu, ingawa hii addiction kama unavyoongea Belinda hapo, addiction ya baadhi ya vitu, vitu ambavyo vinakurudia rudia, unashangaa kwa nini vinarudia hivi vitu, lakini through prayers, alone with the Lord, Mungu akawa ana reveal slowly, anasema pray about your mother, pray about this, pray about that. Vitu vikawa vinaanza kujionyesha, kumbe hata line ile ya mama it was a problem. Umeona? Kwa hiyo not just reading the word as well as praying, Mungu atuweze kutusaidia. Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Karibu Darozia, mwendelee.
Amen. Aha. Majibu ni yote yote hayo mliotoa na hamna la ziada. Niongezee tu kwamba mmeshasema ni kwamba maisha yetu yasikae bila Yesu, tumkaribishe Yesu ajae, shetani asipate nafasi kwenye nafsi yetu, kwa sababu mnakumbuka tulivyokuwa tunafundishwa nafsi kwamba shetani anakamata nafsi. Kwa hivyo Mungu anapojaa kwenye moyo wako, kwa sababu ndani ya moyo wako, from the abundance of the heart the mouth speaks. Kwa hivyo moyo wetu pia sisi, maisha yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ndio nani pia Biblia inasema kwamba utamjua mtu kutokana na matendo yake. Kwa hivyo mtu yule ambaye ni wa Mungu atafanya mambo ya Mungu na mtu wa shetani atafanya mambo ya shetani. Kwa hivyo unapomjaza Mungu ndani ya moyo wako unakuta kwamba shetani hawezi kupata nafasi, kwamba anapokuja anakuta kwamba pamejaa. Kwa hivyo tujifundishe zaidi kwamba kumjaza Mungu kwenye maisha yetu. Kwa hivyo ndio tunaweza tukamjaza kwa neno, kwa kuomba na kufanya kazi ya Mungu. Kwa sababu unaweza ukawa umejaa neno, unakuwa tuma scripture right center, lakini unapokuwa na hizi scripture lakini hazifanyii kazi katika maisha yako, then unakuwa tu ni dormant. Kwa hivyo kwa sababu nasema kwamba kama Joshua anavyosema, hili neno mlijue, mlitafakari, mliandike kwenye vipaji vyenu na mfanye kila kitu ambacho kimeandikwa katika hili neno ndio muweze kuprosper. Kwa sababu unapomjaza Mungu kwenye moyo wako, amejaa neno unalo, kuomba unaomba, na pia unafanya kazi, hatapata nafasi ya kuja humu ndani, kwa sababu yeye shetani anateka advantage, anasubiria tu kwamba amekaa tu pale standby. Kwa sababu kama ulimshinda kwa mara ya kwanza, kwa sababu hata si wenyewe tunajua ni kama unavyopita katika maisha, kuna changamoto unapita, unasema Mungu wangu, hii nitapitaje mimi? Yaani ukishavuka, kila changamoto inapokuja unaona hii ndio kubwa kuliko zoezi, kuliko kawaida, lakini nyingine inayokuja inakuja zaidi, kwa sababu kama shetani alikushinda kwa hichi, anaona huyu Yesu kamsaidia tu. Unakumbuka kama jinsi alivyosema kwa Job, huyu bwana kwa sababu umempa utajiri na umemkingia kifua na nini, ndio maana amefanikiwa. Kwa hivyo yani shetani siku zote ana test. Kwa hivyo akija akitest mara ya kwanza akikuta pamejaa anaondoka, lakini akija next time akiona nafasi ipo anakuja, na anakuja na nguvu zaidi ili aweze kukushinda zaidi. Kwa hivyo tumuombe Mungu atusaidie kwamba tuwe watendaji wa neno, kwa sababu unapolitendea neno kazi una stretch your spiritual muscle na your spiritual muscle, spiritual man anakuwa anajaa. Akishajaa ndani, shetani hawezi kupata nafasi. Kwa hivyo na ukimkataa shetani, ukimkataa Yesu, then shetani atakuja na atakuja zaidi. Kwa hivyo ni umuhimu wa that's only that. Kwa hivyo Mungu atusaidie kwamba nyumba zetu wakati wote tuwe tumejaa, umelala, umesimama, yani wakati wote. Neno, maombi, kazi. Yani ukizicombine zote mbili hizo, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Okay, Dada Joyce, naomba tumalizie the final one.
Amen. Nitaenda kusoma Mathayo 12:46 to 50. Alipokuwa katika kusema na makutano, tazama, mama yake na ndugu zake walikuwa wakisimama nje wataka kusema naye. Mtu mmoja akamwambia, tazama, mama yako na ndugu zako wamesimama nje wanataka kusema nawe. Akawajibu akawaambia, yule aliyempasha habari mama yangu ni nani na ndugu zangu ni akina nani?
49. Akawanyoshea mkono wanafunzi wake akasema, tazama mama yangu na ndugu zangu. Akamwambia, tazama mama yangu na ndugu zangu. Mstari wa 50. Kwa maana yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyo ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Amen.
Amen. Ubarikiwe sana dada Joy. Karibuni wapendwa. Mnaona kitu gani? Mmefundishwa nini? Mnajifunza nini hapa?
Karibu Rebecca.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Yaani nilikuwa naisoma sasa hivi nimepata nani nyingine new revelation ambayo nataka kushare na nyinyi kwamba hapa Yesu alikuwa anauliza, yani huu mstari kwanza, hiki kipengele nadhani kimepotosha watu wengi sana. Watu wenye dini. Watu wengi wamekichukulia hiki, nimeokoka mimi, ndugu zangu ni wale wa Yesu, nyinyi tena sio ndugu zangu. Watu wamehama, watu hawataki kuongea na ndugu zao tena. Lakini kwanza tujifunze kwamba neno la Mungu huwa hatusimamii mstari mmoja. Neno la Mungu limekamilishwa. Neno la Mungu linatuambia kwamba neno la Mungu limehakikishwa mara saba. Kwa hiyo somewhere neno hilo ambalo unafikiri ndivyo ilivyo, tafuta neno ambalo litaconfirm. Amen. Mungu wetu ni Mungu wa confirmation. Lakini ukiangalia hapa inasema alipokuwa katika kusema na makutano. Hebu fikiria kitu Yesu ambacho alikuwa anawafundisha. Alikuwa anafundisha siri za ufalme wa giza. Anawafundisha kwamba this is how devil works. Kama huna neno la Mungu, alafu hata nikakuombea, hata kama ndio Yesu akalitoa hilo pepo. Na ndio maana hata Yesu wakati ukiangalia watu wote alikuwa anawaombea, anamwambia nenda usije ukatenda dhambi tena. Kwa sababu kutenda dhambi kama Joy alivyokuwa amezungumzia hiyo ya kutenda dhambi, ukitenda dhambi umefungua mlango wewe mwenyewe, umemwambia shetani karibu. Kwa hiyo unakuta Yesu alikuwa anatoa siri za ule ufalme wa Mungu kwamba usiache mlango wako wazi tena, na wala usiache ndani mwako pasiwe na neno, kwa sababu yule mwovu ataita tena, ataita waovu zaidi. Kama alimleta tu mtu wa kukufanya huo unakunywa bia mbili, atamleta wanaokusababisha ule mpaka unywe pombe mpaka usahau kurudi nyumbani. That's how it works. Na labda na kukuletea na ukimwi na kukuletea nani roho ya zinaa, yani ataleta more. Kwa Yesu alikuwa na katika kufanya kazi ya Mungu, yani kuharibu kazi za shetani, wanaleta distraction. Umeona? Hii ndio imenikumbusha mimi mara nyingi unaposema ngoja niende nikaombe. We, ndio unafika tu ile unafika magotini unakumbuka mama yangu we sijatoa nyama. Oh, sijapiga simu, sijamwambia fulani hivi, sijafanya hiki. Na sometimes ni vitu very very important katika maisha. Au ndio mlango unagongwa afu uko peke yako ndani ya nyumba. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajaribu kukutoa katika ule mstari. Kwa sababu utajikuta mara nyingi hata ukija ukirudi ukaenda ukifanya kile kitu ukarudi, unakuta yani wala huna ule moto uliokuwa nao mwanzoni umesha katika. Kwa hiyo tuwe waangalifu sana kwenye distraction. Lakini vile vile cha mwisho nakiangalia priority. Sio kwamba Yesu alikuwa anaona mama yake na mama yake, baba yake na dada zake sio watu wa maana. Anajua ni watu wa maana sana. Lakini at that point when he was teaching, the priority was to teach the people of God. Yani kuwafanya watoke kutoka kwenye giza waingie kwenye nuru. Kwa hiyo na sisi vile vile tuangalie tunapokuwa tunafanya kazi ya Mungu kwa namna yote, either unaomba au unafanya nini au unahubiri, hebu angalia kuiona kuifanya ile kazi ya Mungu ni priority. Kuna mtu alinipa nani nzuri, formula nzuri, God first, your family second, and then your ministry. Umeona eh? Kwa hiyo but at that time ilikuwa God, Jesus was doing something more important than kuna nini. Na vile vile tusisahau Yesu anajua mwanzo kuanzia mwisho. Alikuwa ameshajua kwamba wale wala hawana kitu cha maana sana cha kusema. Si ajabu na wenyewe wamekuja kusikiliza hiyo hekima. Wale tu Mafarisayo walikuwa yale labda yale maneno labda yamewachoma. Kwa sababu ni unakumbuka hii yote ilikuwa ni one sermon, ni one sitting. Ameongelea mambo ya Yona, ameongelea mambo ya nini, wamefika mahali maybe they are bored or they just want to take his attention out of what he was saying. Mungu awabariki.
Karibu Dr. Belinda.
Asante, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi katika hizi verse hapa nimejifunza jinsi ambavyo Bwana Yesu anatuchukulia kwamba sisi ni ndugu zake, ni umbu lake, ni mama zake. Kuna sehemu nyingine anatuita rafiki. Kwa hiyo ametufanya kuwa watu wa muhimu sana kwake, kwa sababu anavyokulinganisha na mama au sibling, ina maana ndio ile pia tunaambiwa kwamba sisi ni warithi pamoja naye. Kwa hiyo sisi nisemeje, tuko familia moja na mfalme wa wafalme, which is a great privilege ambayo tumeipata kwa neema. And then anavyosema kwamba kwa maana yeyote atakayeyafanya mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni, huyu ndiye ndugu yangu na umbu langu na mama yangu. Sasa mapenzi yake ni mapenzi ya Baba sasa ni yapi? Ukisoma Yohana 6 mstari wa 40 anasema, kwa kuwa mapenzi yake Baba yangu ni haya, ya kwamba kila mtazamaye mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa hiyo wale ambao wanamwamini, ambao wanafanya mapenzi ya Baba, ambayo ndio kwamba kumtazama yeye Kristo na kumwamini yeye ndio tuwe na uzima wa milele, hao ndio ambao Kristo anasema ndio mama yake, umbo lake na ndugu zake. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi sasa sisi kabla hatujasherehekea hizi privilege ambazo tunasema ni sisi ni ndugu, ni umbu pamoja na Kristo, ni mama wa Kristo, ina maana tunatakiwa tujitathmini kwamba je, sisi tumemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi ili tuweze sasa kufit into that category. Thank you.
Amen. Kuna mtu mwingine? Karibu Dakanana. Umejimute?
Pole, asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mstari mwingine kwenye Matthew 7:21 ambao unasema, "Not everyone who says Lord, Lord will enter the kingdom of heaven, but those who do the will of the Father who is in heaven." Yeah. Kwa hiyo unaona those who do the will of the Father ndio wataenda. Sasa anaonyesha wao wanaoenda mbinguni ni wale anaweka ndio their mom and they are my brothers and my sisters. Ukiangalia katika hiyo point. Asante.
Amen. Mbarikiwe sana. Kuna mwingine ambaye ana pointi ya kuongezea kabla sijarudisha kipindi kwa mwalimu amalizie? Okay, karibu Darazia. Umejimute?
Asante sana, asante sana da Joyce, asante nyote kwa your contributions. Na mimi naomba ni share screen nimalizie this last part. Okay. Haya, na mimi ninaona kwamba ni hivyo hivyo mlivyosema, ni kuongezea tu kidogo, lakini ni kuongezea tu kidogo ni kwamba wanaofanya kazi ya Mungu ndio ndugu zake. Kwa hivyo sisi wote by virtue ya kwamba tumeokolewa, sisi ndio spiritual family. Yani by virtue ya kwamba tumeokoka, tumempa Yesu maisha yetu, kwamba na sisi tumekuwa adopted into the family. Spiritual, tumekuwa adopted as children na sisi, na kwamba huku chini nitazidi kuelezea. Kwa hivyo sisi anaongelea pia kwamba spiritual family, kuna physical family ambayo alikuwa nayo, ambayo alikuwa ni mama yake na ndugu zake, lakini pia alikuwa na spiritual family. So Yesu alikuwa na two families na kila family ilikuwa na sehemu yake pia. Kwa hivyo na kingine pia kumpokea Yesu na kumuishia Mungu tunapata na inatupa sisi privilege ya kuwa wana wa Mungu. So automatically sisi, kwa mfano sisi kuna Wandengereko, kuna sisi Wasegeju humu ndani. Sisi sio Jews kwa sababu initially Yesu alikuja alikuwa ni the king of Jews, lakini pia alikuja for the Gentiles. Kwa maana jinsi Mungu alipenda sana ulimwengu. So kwa hivyo na sisi tumekuwa adopted by the virtue kwamba tumeaccept what Yesu alichokuja kufanya, tumempokea katika maisha yetu. Kwa hivyo na sisi tumekuwa nini? Tumekuwa one big family, spiritual family. Kwa hivyo waliompokea, waliomwamini aliwapa haki ya kuwa wana wa Mungu, born of God, hiyo Galatians 3:26. Kupitia Yesu tumekuwa watoto waliozaliwa kupitia imani. Kwa hivyo na sisi tumezaliwa kupitia imani. Na Galatians 3:29 nasema kwa kuwa sisi ni wa Yesu tumekuwa watoto halisi wa Ibrahim. Kwa hivyo by virtue Yani tumekuwa kwamba inawezekana kwamba si tusiwe hatujatoka kwenye genealogy ya Jesus, lakini by the virtue of salvation na sisi tumekuwa connected into that spiritual genealogy. Kwa hivyo na hiyo Warumi 8:17 inasema, now if we are children we are heirs of God and co-heirs with Christ, if indeed we share in his suffering in order that we may also share in his glory. So kwa hivyo tumekuwa watoto, tumekuwa part of the family. Kwa hivyo tukumbuke spiritual na physical family. Na kingine ni kwamba ilishasemwa kwamba unapokuwa kazini kuna wakati wa kila kitu. Ndio maana Ecclesiastes nasema kuna season ya mvua, ya wakati wa mvua, wa kulima, wa kuvuna. Kwa hivyo na sisi tunapokuwa kazini tufanye kazi moja, kwa sababu kuna hiyo hiyo Ecclesiastes inasema kwamba whatever your hands finds to do, do it with all your heart. Kwa hiyo tunapokuwa katika kazi ya Mungu tufanye kwa nguvu zetu zote, tusiwe distracted na tuwe na priority. Kama unavyokuwa na priority, kuna wakati wa kulala, wa kusoma, wa kulea. Kwa hivyo na sisi pia tuwe na wakati. Ndio maana hapa Yesu hakutaka distraction, kwa sababu yake kwamba that ministry ilikuwa ni paramount, it was the most important thing in his life. Kwa hivyo alikuwa hataki distraction, ndio anajua, ana acknowledge. Kwa hivyo na sisi pia tuwe hivyo, lakini pia tuwe na kiasi. Rebecca ameisema hiyo na mimi nitaisema hapa chini kidogo. Na kingine pia tusikubali kupotoshwa. Tusikubali kupotoshwa na imani zetu na dini zetu kututenganisha na familia zetu. Nafasi na majukumu yetu kama watoto, wake, wazazi na ndugu katika familia na katika jamii iko pale pale. Kuna watu wengine ambao kwa sababu wanamjua Mungu wameokoka, yaani hata misiba ya majirani huwa hawaendi kwa sababu wanaona kwamba wakienda misiba huko kwamba watanajisika. Yaani wamekuwa very narrow minded. Lakini tukumbuke kwamba jukumu lako kwa virtue kwamba wewe umeokoka, umempokea Yesu, it doesn't exempt you from kufanya vitu vingine, kwa sababu wewe ni mzazi, una nafasi yako kama mzazi, kama wife. Sio muda wote unasoma Biblia, uko kwenye huduma, upiki, you don't know what is happening in your house. Tuishi kwa hekima kina mama. Tuko humu ndani tunapompokea Yesu, waume wetu wengine ambao hawamjui hata Yesu, yani wamekuwa wao ni shetani. You don't listen to them, you don't do anything. Yani kuna kiasi, yani sio kwa kiasi, lakini kwa hekima. Kuna things ambazo you are not supposed to do, kuna vingine ambavyo unapaswa kujua. Kwa hivyo tuwe na kama Yesu, kwa sababu Yesu aliishi katikati ya hao Mafarisayo ambao walikuwa ni very cunning, lakini pia aliishi katika watu wabaya. Yani alikula na tax collectors, alikaa na makahaba, aliishi na watu wote, lakini kwa hekima. Kwa hivyo na sisi pia tujifunze, tusikae, tusijidistract. Na pia kama imesemwa hapo kwamba Rebecca amesema tunaposoma neno la Mungu tusome, tuangalie katika hiyo context gani hiyo verse imesemwa. Kwa hivyo kwa mfano tunaona kwamba Yesu hata kama as spiritual as Jesus Christ was, alivyokuwa spiritual hivyo, lakini bado alijua majukumu yake yeye kama mtoto. Kwa hivyo yeye alikuwa ni carpenter, ndio alikuwa anahubiri Injili, lakini kwa sababu pia alikuwa amefundishwa ucarpenter, alikuwa pia anafanya usonara, no, ni useremala, anafanya useremala ili kuweza kupata kipato kwa ajili ya kumtunza mama yake na ndugu zake. Kwa hivyo jukumu lake liko pale pale. Kwa hivyo na sisi pia tuko kanisani, lakini na kazi pia tunafanya. Kwa hivyo Yesu mwenyewe alimkabidhi Yohana the beloved kumtunza mama yake, kuonesha upendo wa mtoto kwa mama na jukumu la mtoto duniani kumtunza mzazi. Hiyo tunaona Yohana 19:25 mpaka 27 anasema, dear woman, here is your son. Na akamwambia Yohana huyu ni akamwambia mamake huyu ni mtoto wako, na Yohana akamwambia huyu ni mama yako. Kwa hivyo na yeye Yesu alijua alikuwa anatunza wazazi. Tuwatunze wazazi, tuwatunze ndugu zetu, majukumu yetu yako pale pale. Na pia kingine Biblia inasema tuwaheshimu baba na mama, tuishi maisha mengi, hiyo Exodus. Na pia tunaona wanasema ni sheria ya 5 katika hiyo Exodus alivyokuwa anasema. Na pia kwenye Waefeso 6:1-3 anasema watoto, children obey your parents in the Lord. Yani watoto waheshimuni wazazi wenu katika Bwana kwa kuwa hii ni sawa. Na pia anasema muheshimu baba na mama yako ili maisha, so that it may go well with you and that you may live a long life, ili maisha yako yawe mazuri na uishi maisha marefu. Yaani ukitaka kuishi maisha mafupi usiheshimu wazazi wako, usiwatunze wazazi wako.
Biblia yenyewe imesema, sio mimi nasema, iko hivi, iko very clear. Kwa hivyo na sisi ndugu zangu, jukumu letu la kuwatunza wazazi, kwa sababu kuna wengine hapa tunapookoka, tunapoingia kwenye hizo huduma, kuna makanisa mengine ambazo mi naziita ni cults, yaani huko wanakutenga kabisa kwamba yani hela yako unamheshimu mtumishi kuliko baba yako na mama yako. Baba yako na mama yako wanakufa njaa, lakini wewe hela yako sio sadaka ya nabii, sio sadaka ya nini, yani every kila kukicha, yani mchungaji wako amekuwa ni baba yako na mama yako, mke wake, umemsahau mama yako na baba yako. Tusiwasahau, this is very important na ndugu zetu. Alafu na kuna ile verse kwenye Bible inasema, Timotheo wa kwanza 5:8 inasema wasiowatunza ndugu zao hasa kwenye nyumba zao wameikataa imani na ni wabaya kuliko wasioamini. Kwa hivyo hii pia ni msisitizo. Context ya hiyo tukumbuke kabisa kwamba spiritual things, spiritual things, physical things, physical things. Vyote visingiliane, vyote vina umuhimu, lakini vyote vina wakati wake na nafasi yake. Kwa hivyo tuwe mfano wa tofauti, tujifunze kwa Yesu. Yaani hata kama huko tunakoenda kuna mahali tunalishwa matango pori, lakini reference Mungu ametusaidia. Kwa mfano kama hii Mathayo yote tunasoma kutoka mwanzo mpaka mwisho, tumejifunza the character of Jesus, Yesu alivyokuwa, Yesu alivyokuwa na huruma, Yesu alivyokuwa smart, Yesu alivyojaribu kujaribu kuunpack sheria hizo ambazo ziliwekwa kuwafunga watu, kuweza kuwaonesha watu there is a way that you can also use hii gospel jinsi ilivyo, lakini katika in a different way, kwa sababu kutokana na different context hivi vitu viliwekwa. Kwa hivyo tujifunze, hata kama una reference yoyote, soma Biblia, Mungu akusaidie kuweza kufanya maamuzi na jinsi maisha yako utakavyoishi. Na pia tumepewa Roho Mtakatifu wa kutusaidia pale ambapo jibu huna, just go and ask Roho Mtakatifu. Ni mwaminifu na ni mwema sana, atakusaidia katika kila jambo. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, sifa na utukufu ni kwa Yesu. Tunamshukuru, tumemaliza Mathayo 12:1-50. Mungu awabariki sana. Asante, mbarikiwe. Narudisha kipindi kwa moderator.
Amen. Ubarikiwe sana Darazia, na mbarikiwe wote mlioweza kufika, na mbarikiwe wote mliochangia, na maneno ya Mungu yaendelee kukaa mioyoni mwetu, tuweze kuyatumia yakapate kuwa nguzo, ngome na kila kitu. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo naomba Dada Belinda utufungie kwa maombi please.
Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasogea mbele zako kwa shukrani. Wewe ni mwema, fadhili zako ni za milele. Tunakushukuru kwa kutupa tena neema ya kukutana, kuweza kusoma na kutafakari neno lako pamoja. Asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye ametuhudumia na kutuongoza. Tunakushukuru kwa yote ambayo Bwana umetuwezesha kujifunza kutoka kwenye neno lako. Nasi Mungu wetu tunaendelea kuomba uongozi wa Roho wako Mtakatifu kila mmoja anapoendelea kutafakari maneno yako. Tunaomba uendelee kutufundisha mmoja mmoja, kila mmoja akapate kupokea kile ambacho wewe umekikusudia kwa ajili ya roho zetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya kupeleka Injili kwa wengine, ili ufalme wako Bwana uweze kujengwa. Nasi Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kukushukuru kwa ajili ya dada Radhia ambaye ametufundisha, amesimamia somo hili kupitia Roho wako Mtakatifu. Ameweza kutupatia kile ambacho umeweza kusema naye kupitia wadada wengine, tumeweza kupokea kile ambacho Bwana ulikuwa umekikusudia kwa ajili yetu. Tunakushukuru kwa ajili ya muda wake aliotoa katika kuandaa somo hili. Tunasema asante kwa yote ambayo alijinyima ili aweze kukaa chini ya miguu yako kujifunza na kuandaa vyote. Tunaomba ukambariki sawa na wingi wa rehema na fadhili zako na utukufu wako katika Kristo. Nasi Mungu wetu tunaendelea kuomba uwe pamoja na kila mmoja wetu. Sorry. Tunaomba uendelee kuwa na kila mmoja wetu tunapoahirisha kipindi hiki. Tunaomba utupe neema ya kuendelea kujifunza kama ambavyo tumejifunza kwamba neno lako linatakiwa lijae katika mioyo yetu, tuweze kudumu pia katika maombi. Tunaomba ututie kiu ya kusoma neno lako, kiu ya kutafuta uso wako, kiu ya kutaka kujifunza kutoka kwako, na tuweze kudumu katika maombi, maana unasema tuombe bila kukoma.
Mm.
Tuwezeshe kujazwa na neno lako, tuwezeshe kujazwa na Roho wako Mtakatifu, ili yule mwovu asipate nafasi katika nafsi zetu.
Mm.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba ukambariki kila mmoja aliyeko mahali hapa, ukabariki familia zao, wenye shida mbalimbali Bwana, tunaomba ukakutane nao kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu, wakapone kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu, ukawawezeshe kupata mahitaji mbalimbali ambayo kila mmoja anayo.
Mm.
Tunapoenda kuahirisha kipindi hiki, tunaomba ukatupe muda mzuri wa kuendelea kujiandaa na somo lijalo, ili Bwana kwa pamoja tuweze kukaa tukijifunza miguuni pako. Katika jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen.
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 Amen.